Waheshimiwa wanahabari, tumeona tuongee na nyie kwa kifupi sana baada ya mahakama. Tunajua kwamba kesi imeahirishwa mpaka kesho saa 4 asubuhi, lakini tumetaka tuongee na nyie kuhusu utaratibu wa jeshi la polisi ambao wanaufanya katika kuzuia watu kuingia au kuweka masharti ya namna ya kuingia. Tulipofika asubuhi hapa tulipewa masharti. Kwanza, wakitaka waingie viongozi wasiozidi watano, lakini cha pili wanataka watu waingie bila simu. Tukawakatalia kwa sababu tunajua mahakamani hakuna kitu cha siri kinachoendelea. Mahakamani ni mahali pa wazi ambapo palitakiwa pawekwe skrini nje na spika ili watu waweze kusikiliza, lakini wametuzuia na wamechelewesha mahakama mpaka saa 7. Mahakama haijaanza kwa sababu wamepanga utaratibu wao. Sasa kitu ambacho kinatupa mashaka na ambacho nataka Watanzania wajue ni hiki: kesi hii waliyeianzisha ni polisi, maana waliyeshitaki ni polisi. Kesi hii kwa upande wa serikali ina mashahidi 24. Katika mashahidi 24, 21 ni polisi, na leo aliyekuwa anatoa ushahidi ni kamanda wa polisi wa mkoa wa kipolisi wa Kinondoni, na hapa tuko Kinondoni. Maana yake yeye ndo anapanga polisi wafanye nini, polisi waruhusu nani na polisi wazuie nani. Katika utaratibu wa kawaida, mahakama ambayo inataka iendeshwe kwa siri haiwezi kuwa chombo cha kutoa haki, na tunashukuru kwa sababu baada ya mabishano marefu angalau jaji ameelekeza kwamba watu waingie na simu zao na wasizuiliwe, na tunategemea Mahakama Kuu ambayo ni mahakama ya juu sana katika nchi yetu italinda haki yake na utaratibu wake kwa wivu mkubwa, kwa sababu polisi waliyeanzisha kesi, polisi waliyejipanga kutoa ushahidi, polisi hawezi kutunga utaratibu wa namna gani nani aingie na waingie kwa namna gani. Polisi wasubiri watoe ushahidi wa kesi waliyeanzisha, lakini hawana mamlaka na sio utaratibu wa kisheria kuelekeza tuingie namna gani na tuingie bila simu au nani aingie. Kwa tunataka jeshi la polisi lielewe, na kuna siku ambayo Sirro atakuja hapa kwa utaratibu huu, wanaweza wakafukuza hata mawakili wasiwepo ili kuwe na washtakiwa na polisi peke yao wakati Sirro anatoa ushahidi. Tunataka jeshi la polisi lielewe, na tunaiomba mahakama ilinde hadhi yake, isikubali polisi wakatunga utaratibu getini ndio ukatumika mahakamani badala ya mahakama kutumia utaratibu uliopo. Mahakama ni kitu cha wazi, hakuna jambo la kuandika ambalo linaweza kuwa ni la siri mahakamani ili haki iweze kutendeka. Tunataka watu waruhusiwe kuingia, na kesho wanachadema wa Tanzania wanayetaka kuingia waje hapa mahakamani waingie, na tusikubali kuzuiwa wala kupewa masharti ya kuingia bila simu. Tuingie kwa sababu hapa ni mahali pa haki. Tulitaka tuwajulisha hivyo kwamba tumekaa hapa muda mrefu na mahakama imechelewa, muda wa mahakama umeliwa kwa sababu polisi wametunga utaratibu wao getini, wanataka tuingie namna gani. Tunaishukuru mahakama ambayo imeweza kusimamia utaratibu huu leo, lakini tunategemea mahakama italinda haki ya mahakama na haki za raia kwa wivu mkubwa, ili watu waingie wasikilize kesi hii. Sirro alishatuambia kwamba tumtafute Mbowe tumuulize hii kesi anaijua. Tumekuja mahakamani ili tujue hii kesi, anatuzuia, anataka tumuulize saa ngapi? Sisi tuko hapa ili tuweze kujua hiyo kesi ambayo Sirro alisema anayo. Sasa kwa nini wanazuia watu waanzishe kesi, wazuie watu, wanataka haki itolewe? Kwa sisi hatutakuwa tayari na tunaomba mahakama isiwe tayari. Tunawashukuru sana.
Swali kidogo. Swali, samahani kidogo. Naitwa Majua Mgawe TV. Nilikuwa nauliza, yani sababu ya polisi kupelekea nyie kutokuingia na simu ni kwamba simu zenu zikiwa ndani huwa zinapiga kelele au chanzo ni nini hasa?
Kama ni simu kupiga kelele, mahakama ina utaratibu wake, na kama ukiwa na simu ikipiga kelele ndani ya mahakama, tunajua mahakama inachukua hatua gani, na watu wanaoingia wanajua kwamba mahakama inaweza kuchukua hatua gani. Kwa polisi ndio watueleze kwa nini kwenye kesi hii wametunga utaratibu wa watu kutokuingia na simu wakati mahakamani tunaingia na simu siku zote. Kwa nini? Na ndio maana tunataka watu wajue kwamba hii kesi ina mkono wa polisi kwa sababu wameitengeneza, wanataka ihukumiwe gizani, na hatutakuwa tayari kesi hii iendeshwe gizani.
Shukrani. Tunashukuru.
Kiongozi wametuzuia ili wanataka na simu.
Hawa jamaa wanatuzuia
Mpaka sasa hamna kiongozi wa Chadema. Sasa tunachokiomba siku moja. Kama tunazuiwa tuombe mahakama sisi tusiingie, tusiendelee na kesi.
Waendelee wao.
Tutoke mawakili wote, hamna kuendelea na kesi. Hilo ndio neno letu la mwisho.
Uhuni wanaofanya.
Hapa sio shuleni.
Bora mahakama isimame. Yaani mimi nimekuja peke yangu, nasema nimwachie mtu simu namwachia nani?
Muhimili wa mahakama polisi wanafikaje? Muone msajili, muone msajili bana. Sio msajili, tunatoa mawakili wote. Hamna kesi hapa. Hatuendeshi kesi, hamna mawakili wote. Hatuendeshi kesi ya polisi. Wewe katika mashahidi 25 sijui 20 mapolisi, alafu mnakuja hapa kutuzuia. Na nyinyi wanufaika na wafaidika wa kesi. Mnakuja kutupangia utaratibu mahakamani.
Sisi sio tuliosema Kingai awe shahidi jamani.
Sasa mtu tunayemwajiri yuko ndani, mmemwacha ndani. Mabosi wake mnatuambia nje. Mnatuambia viongozi tukae nje. Maana yake nini? Na RPC humu ndani ni shahidi. Kwa nini RPC hatuzuii hapa tuwekee utaratibu?
Vunja sheria. Mnavunja sheria hilo tangazo.
Kuna siku tumefanya vurugu ndani.
Mahakamani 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 anaingia mtu.
Kuna siku tumekataa amri yenu. Mmetuwekea utaratibu kila siku tunaufuata. Kwa nini leo hiyo hivi?
Unaona? Hizo sheria mnavunja haki. Mahakamani hazuiliwi mtu.
Tuongee na mawakili wetu, tuna mambo yetu mapema.
Waandishi wenyewe mnachagua.
Kama tuzuia tuingize saa 4 mahakama inaanza.
Haya, waandishi 10.
Hili jambo la kesi.
Mnaambiwa kweli mnakasirika. Ambaye sio mwandishi yaani wamegeuka wao mahakama.
Wetu tunataka tuongee nao.
Hawawezi kutunga sheria wa getini hapa.
Katika mashahidi 24, 20 ni polisi. Nataka kutuhujumu kesi yetu hapa. Toa mawakili tuone kama tuendelee na kesi.
Mwenyekiti Bavicha huyo.
Hamna tena kiongozi kuingia. Ndio kama wanafunzi wa shule nyinyi. Naibu Kibatala huyu hapa. Mheshimiwa naibu.
Na ndugu, kwa nini anabaguliwa? Kwa nini unabaguliwa? Tuko mpaka na familia, tuko hapa. Tuko familia.
Sisi tuna haki ya kuingia kabla mahakama kwanza.
Tuona watu wapange mawakili wetu na hizo mbinu mnatumia mnatuchelewesha. Tushawaambia watu ongea na mawakili. Unapoambia watu wengine waache kuingia mtuchelewesha sisi. Hizo ni mbinu zenu mnatumia kwenye kesi hii. Yaani nyinyi ni wanufaika kwenye kesi hii, mnatumia mbinu zenu kuharibu kesi, kitu ambacho watu wakubali tumwambia humo ndani jaji.
Habari.